Adabu ya wapi kukalia kiti mkubwa anaponyanyuka?
Unavyojua huyo mkubwa hakustahili na hakupaswa kukaa kwenye hii kiti.
Unanijua?
Samahani kakaangu, naomba nishushe sehemu yoyote yenye taksi.
Unaonaje nikakupeleka mpaka unapokwenda, Dorcas?
Unanijua jina langu?
Sasa hivi unatakiwa upate mwanamke mwingine ambaye ataweza kukusaidia wewe uweze kuondokana kabisa na huo msongo wa mawazo. Mwangalie mtoto alivyokuwa mzuri. Shamson. Shamson. Shamson vipi? Shamson.
Hey, water. Water. Hebu njoo. Siwaelewi. Yaani sielewi hata kidogo yani. Nimekuja hapa najitambulisha nini na furaha zangu. Jamaa kakaa kimya aongea ananiangalia kama hawezi kuongea vile, ni kama vile ananiona anadharau. Mbona
Sasa nisamee mimi. Unajua jamaa kama nilivyokueleza mwanzoni kwamba jamani ana matatizo. Na mimi nilivyokuwa nimekuja hapa nimeshaongea naye kila kitu, nishampanga vizuri kabisa.
Bana, nisikilize kitu kimoja. Usipotezeane muda. Sawa? Nakuheshimu sana. Ila umenivunjia heshima. Unaniletea mshamba, sijui umemuokota wapi. Yaani hata sielewi.
Jamaa sio mshamba. Sema jamaa ana matatizo tu kama nilivyokuelekeza mwanzoni kwamba Sakina ndo anamsumbua akili yake. Na wewe ndio ulikuwa suluhisho pekee la kuweza kusababisha yeye aweze kukaa sawa.
Sikiliza wote. Na najitambua sana. Imenidharau sana, sikudharaulika hivi. Sijawahi kudharaulika.
Wewe usihesabu kama dharau. Sawa. Ngoja basi mimi nikamlete hapa ili tuweze kukaa wote watatu hapa tuongee.
Haiwezekani. Siwezi kukaa na jamaa mpumbavu nikaongea na mpumbavu kama yule. Sawa? Amenipotezea muda wangu pamoja na wewe. Sawa? Kitu kimoja tu. Na tu nipe nauli yangu. Nirudi nyumbani, nikaendelea na kazi zangu zingine ambazo yeah.
Kuwa na subira basi. Nauli ya nini? Kuwa na subira sasa hivi. Mimi nimuite then tuje.
Subira.
Naomba nipe dakika moja.
Subira. Yule sitaki hata kumuona. Sawa, yule ni mpumbavu mshamba yule.
Usifikie huko.
Sitaki. Ah, uelewi.
Naomba basi nipe muda. Nipe muda.
Tafutie wajinga wenzake, yaani wale wapumbavu wenzake. Mbumbumbu kama yeye.
Sio
Sio mimi Michelle. I am Michelle. Okay.
najua ni mwanamke mzuri na vigezo vyote na ndio maana nimekuchukua wewe ili uweze kumsaidia Shamson aweze kuwa sawa.
Sawa.
Sasa kwa hiyo usifikie huko, naomba basi dakika moja tu.
Haiwezekani. Nipe tu nauli. Kwani unicheleweshe muda wangu? Mimi na vitu vingi sawa. Mbona sikuelewi wote? Unaning'ang'ania nini jamani? Usinipigie simu tena. Ah.
Mwanangu, mbona unaletea mambo ya ajabu? Eh? Oya. Vipi? Tatizo ni nini? Au bado Sakina tu unamwaza mwanangu? Mwanamke yule amekuchoma kisu kwenye bora una jeraha hapo ulipo. Alijapona vizuri. Yule anataka kukuua ili aendelee kuishi maisha ya amani. Au bado unamtaka mwanangu sasa? Nimekuletea mwanamke mzuri lakini bado humtaki. Unataka nini sasa? Nielekeze unataka nini mzee? Mimi mpaka mimi nagombezwa na yule mwanamke naonekana mimi ndo mshamba sasa. Kumbe wewe unaleta mambo ya kiboya boya. Shida ni nini?
Walter, nisamehe kwa hilo. Nisamehe. Kama mwanamke kakutukana kwa ajili yangu, nisamehe. Lakini tafadhali, hebu niache.
Sasa nikwambia ukuache wewe unataka nini sasa? Hutaki wanawake, unataka nini sasa? Kwenye maisha yako unataka nini mzee? Utakuja kufa kwa mawazo. Achana na Sakina. Sakina mwenyewe anataka kuishi maisha yake peke yake huko. Sawa, yule mtoto sio muuni yule. Yule mtoto ana tabia njema, amekulia katika maadili mazuri tu. Na alikuwa kwa ajili hapa kuja kuleta kwa ajili tu kuja kukusaidia ili uachane na Sakina. Mawazo Sakina yote yapotee. Lakini wewe mwisho wako wewe unaanza tena kuleta mambo yako kiboya tena ndugu yangu. Sasa mbona uongei? Una maana
Samahani. Walter, mimi na wewe ni ndugu, sawa?
eh. Sawa.
Naomba tuondoke. Ushaongea sana ndugu.
Wewe unaleta mierusho wewe, mimi nakuacha kwanza hapo ubaki mwenyewe kwanza mbavu wewe.
Brian nenda naye ndani. Harrison, naomba utoke.
Dorcas, I'm very, very sorry.
Naomba niwe mkweli kwako na kwa nafsi yangu. Sina tena hisia za mapenzi juu yako. Naomba tuishie hapa. Unaweza kwenda.
Dorcas, usifike huko. Mimi siko hivyo, siko vile sweetheart. Yaani, I promise you, haitakaa itokee tena.
Niko serious na ninachokiongea. Sikuhitaji tena. Na ninaomba kuanzia leo iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa nyumbani kwangu. Naomba uende Harrison.
Una uhakika unaweza kuishi mpweke maisha yako yote?
Kwa sababu mwanaume uko peke yako hapa duniani au?
Dorcas, ukiachana na amini kuwa hutakaa uwe na mwanaume yoyote mpaka unaingia kaburi. So chagua moja, kuwa na mimi au kuishi mpweke. Kaa tafakari. Nataka majibu yangu kesho asubuhi.
Fanya mambo haya kama gaidi, yani kama jambazi fulani linatafutwa. Kwa nini anajiingiza mafichoni zaidi, anazidi kupotea? Kuna shida gani?
Yaani
Unajua anaanza kutia mashaka. Yaani Albert kwa nini anafanya mambo? Anakuwa kama gaidi. Kwa sababu kwanza akakimbia mjini, kasusa nyumba ya babake.
mimi
Kama hiyo haitoshi, sasa anabadilisha line, amezima simu muda mrefu, amewasha simu tena imebadilishwa line. Why?
mwenyewe sielewi. Alafu unajua nasoma wapi? Kizinga sijui ndo wapi.
You mean kwenye ule msitu wa Kizinga?
Ni msituni.
I say, yani msitu mkubwa sana, msitu wa Kizinga.
Grayson, mimi naomba niende nikafuatilie mimi mwenyewe.
Uende wapi?
Si niende nikafuatilie kule.
Wewe kali usilete mambo. Unapajua Kizinga lakini wewe.
Si nitaenda na ile direction ya simu.
Sawa, najua utaenda direction kukuongoza hadi simu inaposoma kwenye mnara gani, lakini sio sehemu salama kwako Karen. Usalama wako pia ni muhimu. Unaendaje kwenye msitu kama ule peke yako? Mimi nafikiri kama unataka kwenda kweli, ni afadhali umpitie Machemba ofisini ukaenda.
He? Grayson, yani mimi niende na Machemba kule, si ndio? Lini mimi na Machemba tukaiva chungu kimoja? Kama sio kwenda tunagombana njia nzima. Halafu kitu kingine, ina maana mimi kwa kuwa mwanamke ndio maana naona kwamba siwezi. Wakati mimi nimepewa mafunzo sawa kabisa na huyo unayemuita mwanaume. Kweli? Mimi ni jeshi la mtu mmoja. Yaani ninaamini ninaweza bila hata kuwezeshwa na mtu yoyote, sijui wa kuni back up, sijui wa kufanyaje. Mimi ninaweza mwenyewe. Naomba niende mwenyewe Grayson.
Sawa, na naelewa kwanza Karen una nia njema sana. Na mimi nilivyosema unahitaji kwenda na Machemba, unatakiwa uelewe kwamba tofauti zenu wewe na Machemba unatakiwa mziweke pembeni kaswa katika operation. Cha muhimu zaidi lazima uangalie usalama wako wakati unamtafuta Albert. Utaweza ukashangaa kabla hujampata Albert usalama wako unautia hatarini. Sasa kitu ambacho mimi nisingependa kitokee. Kwanza ingekuwa big loss kwangu na kwa ofisi pia, kwa sababu bado unahitajika Karen. Miongoni mwa watu ambao unawategemea, wewe ni mmoja wa watu wanakutegemea sana. Hasa ukitumwa kwenye mission unaifanya on time na mission lazima iwe successful. So katika hii mission pamoja na tension nzuri sana, nilikuwa nakuomba you need to get back up. Machemba nafikiri ni mtu mzuri kwa sasa. Kutokana na mimi kuwa hili jambo ambalo unalifanya sasa hivi na wewe unataka kwenda huko sasa hivi. Umeelewa Karen?
Siko tayari.
Se?
Yeah.
So ulikuwa unasema kwamba
Basically, kwanza lazima niseme kitu kimoja. I'm really proud of you. Maana yake kwa kweli umeonyesha wanaume wako jinsi unavyokabili changamoto zinazokukuta. I'm really, really impressed.
nashukuru sana dadi. Wakati mwingine inakubidi kubaliane nayo kutokana na mazingira unayokutana nayo. Inakubidi.
That's true. Kwa hiyo sasa mmeamuaje?
Hatujakaa kuliongelea tena. Sijui Rebecca anawaza nini. Isipokuwa pia sihitaji kujua anawaza nini kwa sasa. Mimi nimeamua kwa sasa hivi niwekeze nguvu yangu kwenye duka, niongeze bidhaa na kadhalika, lakini pia ikiwezekana nihame pale. Nitoke pale kwenye ile nyumba ya Kambona.
Kuna tatizo?
Hakuna tatizo. Na Rebecca hajawahi kunivunjia heshima. Isipokuwa kukaa pale najihisi kama nakosa haki zangu kama mume ndani ya nyumba.
Okay. Kuna kitu nataka nikushirikishe, lakini kwa wakati huu malize changamoto zako kwanza.
Niambie tu baba.
Ah, no. No. Wewe maliza maliza kwanza matatizo yako and then nitakushirikisha, I promise you, nitakushirikisha kwa njia nyingine.
Sawa, hamna tatizo.
Okay. Okay.
Mimi ninakusikilizia wewe.
Haya, twende kwa Scott.
Okay. So baba, hapa inatosha. Wewe rudi tu ofisini. Kweli, najua una majukumu mengi afu nimekutoa kwenye kazi.
It's true. It's true.
Usijali.
Haya, okay.
Sawa, tutawasiliana.
Haya bwana.
Haya.
Haya.
Asante baba.
Safi kabisa.
Haya, kazi njema.
Safi, I'm proud of you bwana.
Okay, thank you.
Okay, let's do this. Nikuombe basi hii operation usifanye sasa hivi.
Haiwezekani. Jamani, haiwezekani Grayson.
Nakuelewa na
Nakaje ninatulia kweli jamani, nimerelax kabisa. Naona simu ya mpenzi wangu imepatikana.
Kabadilisha laini na ninaweza nikampata ni wapi? Kwa nini jamani anifanyia hivi Grayson?
No.
Eh?
Nachojaribu kusema usifanye mchana huu. Iailishe ipeleke baadaye ili mimi nimalize hili jambo nalolifanya sasa hivi na unyeti wake. Ili ikiwezekana baadaye mimi ni join na wewe, nikitoka kazini kupitia pale ulipo na yote kwa profession nitabadilisha, then tutaenda kufanya operation.
Thank you.
Sawa.
Sawa. Basi mimi naomba niende.
Okay.
Kwa hiyo
Sasa Khalid, as I said, hii operation lazima tukaifanye mimi na wewe. Makera kuona haraka zako nafikiria kama unataka ujitie katika ule msitu peke yako. Nisingependa hicho kitu kitokee, na kikotokea tutagombana. You need to wait for me. Sawa? Kali nimefanikiwa kuipata simu ya Albert naposoma. Kwa hiyo nategemea baadaye nitakuwa na operation huko baada ya kumaliza hii kazi ulionituma mchana huu. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruhusa yako. Haina shida bosi. Hii itakuisha tu. Okay, asante. Asante sana.
Nimeshakwambia unipeleke, hutaki hata kunipeleka.
No. Okay, tomorrow.
Tomorrow.
Yeah.
Umeona uongo wako? Umesahau schedule yako ya tomorrow.
Oh,
Ilivyo tight.
damn.
You see? You see?
Okay, next week.
Ushadanganywa.
No. Mimi nakudanganyaga?
Ushadanganywa. Babe, it's been 3 weeks hutaki kunipeleka.
Okay, I promise now. Nakupeleka.
You promise? You know I'm weak with promises, right?
Yes, I do.
Ah, you better.
I always keep my promise. Don't you know? Leo umeshinda na kazi gani? Kwa namna ulikuwa busy sana.
Ah, no, kuna some vitu fulani vinafuatilia. Ila no worry, vikikaa sawa nitakwambia.
Vya kheri lakini.
Mme wangu mimi nimewahi kufanya kitu ambacho sio cha heri, babe.
I'm just asking.
Come on, vya heri. Vikiwa, yani vikikaa hivi nakwambia.
God bless you.
Oh, hallelujah. Amen. I'm blessed.
Zalisha kiwango kikubwa.
Twende. Twende basi